Mtume si mtu wa kawaida, ni mtu anayeweza kuonekana mpaka leo usingizini na anayeweza kuonekana moja kwa moja pasi na kuwa katika usingizi. Naomba tusome Ali Imrani 170 baada bismillahir rahmanir rahim. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Allahu akbar. Farihina bima atahumullahu min fadlihi wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alayhim wala hum yahzanun. Allahu akbar. Ali Imran 169 170, Mwenyezi Mungu anasema, na wala msidhanie wale watu ambao wameuawa wakiwa wanaipigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wamekufa. La, wale wako hai, wale wako hai, wanaruzukiwa huko kwa Mungu na wanafurahikia kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa. La ilaha illallah. Kwa hivyo watu waliouawa katika vita vya Badri na Mtume Muhammad, watu waliouawa katika vita vya Uhud na Mtume Muhammad, watu waliouawa katika vita vya Siffin na Harawan na Amiri al-Mu'minin, watu hao Mungu anasema hawajafa, wako hai, wanaruzukiwa. Farihina bima atahumullahu min fadlih, wanafurahia kile Mungu alichowalipa. Sasa kama mashuhada wako hai, watu waliopigana vita, watu waliotetea dini ni wazima. Sidhani kama kuna mtu aliyetetea dini na aliyepambana Uislamu kusimama kama vile Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo Mtume Muhammad yeye yuko hai, inda rabbihim yurzaqun, wanaruzukiwa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibn al-Qayyim al-Jawzi kwenye kitabu chake Ar-Ruh anasemaje? Anasema qala al-ulamau rahmatullahi alayhim fa idha thabata hadha fi shuhada'i wa hum min sa'iri al-ummati fi kulli zamanin wa makanin fala shakka anna al-anbiyaa awla wa a'la. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Maulama wanawazuoni wanasema kama ikithibiti watu waliokufa kwa ajili ya kuupigania Uislamu wako hai kwenye makaburi yao, ni wazima, wanafurahia neema za Mungu na ni watu wa kawaida tu, basi hapana shaka ya kwamba mitume ni bora kuwa wao ni hai na bora zaidi kuliko hao mashuhada. Ni nani Mtume Muhammad? Tunazungumzia mtu, si mtu wa kawaida. Lakini kwa sababu ya uchache wa uchamungu wetu, kwa sababu si watu wa aurad, si watu wa wird, si watu wa dhikri, si watu wa dua, si watu wa munajat, si watu wa salatu laili, si watu wa kumtaja Mungu, macho yetu hayaoni